Taifa la Israeli lilikuwa linatawaliwa na Rumi. Haleluya. Ilikuwa kama huwa wanasema colonized, eh? Lilikuwa colonized na Warumi, lilikuwa linatawaliwa na Warumi. Sasa elewa, Mrumi hangekubali kusikia kwamba kuna mfalme mwingine amekuja kumuondoa yeye. Haleluya. So wanaoshirikiana kuwa Kristo, Warumi walikuwa katika hesa ya kumwangamiza Kristo. Maana ndio hiyo ndio ilikuwa ni serikali. Sasa anaposema joka limeangushwa, utawala, dini pamoja na ule utawala wa Kirumi uliokuwa unatawala Israeli wakati ule. Baada ya Yesu kushinda in the spirit, baada ya Yesu kushinda katika roho. Hebu sikia, so unajua Yesu baada ya kufufuka na kutoweka, hekalu la Sulemani, watu waliendelea kufanya ibada. Sasa kulikuwa hivi, wale ambao ni Mafarisayo na wakuu wa dini, wale viongozi, waandishi wa habari na nini na nini, walitumia sheria kusema kwamba Yesu alikitanganya, leo yuko wapi? Haleluya! Sasa hawa jamaa wafuruteni, wakamateni, wawawe. Ndio sababu Paulo akiitwa Sauli alienda kuomba nafasi. Sauli, hebu sikia, Paulo alikuwa anaenda wapi? Wapi? Dameski. Huko ndio waamini walikuwa wamekimbilia huko, unapata? Walikuwa wamekimbilia Dameski. Paulo akiomba, wewe unafikiria waamini nao walikuwa tu rahisi utakuja hivi hivi tu. So Paulo akiitwa Sauli aliomba jeshi la kutosha ili aende, akija kwa nyumba mnatolewa kwa nyumba, mupelekwe huko mwende mpigwe muwawe. Ndio Yesu akafanya nini? Sasa sikia, baada ya kuwa Yesu ameondoka, ibada ziliendelea katika hekalu la Yerusalemu. Hawa jamaa wakawa wanatoa sheria, wanasema hawa watu wapikwe, tusimishe hiki kitu kabisa, kisime, injili isimwe. Sasa shetani kashindwa vile, anaposema wakafanya vita mpaka wakashinda kwa ushuhuda wao. Ushuhuda wao ni kwamba waamini wa siku zile walikuwa na ushuhuda kwamba tunamwamini Kristo, ushuhuda tulimuona. Yaani haungewashawishi kwamba hawakuwa. Kuna mahali Paulo Petero anaambiwaje? Na wasienda kuhubiri kwa hilo jina tena, si kweli? Akasema kile tulichoona na macho hivi tusishuhudie, lazima tutalitaja hilo jina. Haleluya. Sasa ona, Rumi iliishaje? Torati ziliishaje? Injili ilihubiriwa na hawa jamaa, wakapindua taifa lote, wakapindua taifa. Rumi wakajaribu, wakapigwa injili, serikali ya Rumi ikaanguka, ikiitwa Roman Empire, pia kwa injili. Ndio sasa mfalme akina mfalme Constantine wakaanzisha kitu kinaitwa dini, ili sasa washirikiane na hawa jamaa waanze kuwafyeka polepole katika njia nyingine. Lakini walijaribu vita vya mwili, injili peke yake iliangusha hizo falme zote, wakasarenda, ufalme ukaisha. Sasa ikakuja kitu kinaitwa Roman Catholic. So kilichoharibu ni injili, injili. So torati katika hiyo hali Yerusalemu ikaja ikapomolewa. Kupomolewa, watu wakapigwa, wakachukuliwa mateka, watu wakatoroka. Taifa la Israeli libaki halina mtu, ikabaki ukiwa mahame, halina mtu. Israeli yenye iko huku saa hii imeundwa na umoja na kulikuwa na vita vya pili vya dunia sijui nini na nini na nini, ikaje kaundwa tena na Umoja wa Mataifa, ndio wakaja wakaanzisha nini, wakaanzisha nini, Israeli. Israeli ya kwanza hiyo iliisha. Hii ni Israeli tu walikuja wakaanzisha upya. Ndio sababu mahali ambapo kulikuwa na hekalu la Sulemani, kuna Waislamu wakaenda wakajenga nini? Msikiti wao. Sasa hakuna hekalu tena kujengwa la Sulemani kama hivyo, uliisha hivyo. Sasa hekalu likatoka mwilini likaja katika roho. Sasa hekalu ni muamini. Haleluya. So shetani pale haikuwa inazungumzia roho fulani, ilikuwa inazungumzia torati. Vita ni wakati Yesu anapigwa msalabani na nini na nini na nini, alikuwa anapigwa kwa sababu ya sheria, alishtakiwa kwa sababu ya sheria. Haleluya. So hivyo hivyo na injili ikahubiriwa, sheria ikashindwa. So maanisha kwamba ni roho fulani inatesa watu. Kwani inatesa watu alafu inawashitaki watu. Nafikiri tumefikia mwisho. Tumefikia hitimisho. Swali limeisha. Dada ndiye umechipiwa vizuri? Yeah. Siku moja tutasoma soma hii ma revelation kidogo kidogo ili tufunue funue vitu humo ndani.
Kwa kuongezea kidogo, kuna maandiko Wakorintho wa kwanza 6:12. Kuna mahali ulizungumza ukasema kwamba vitu vyote ni halali kwa muamini, lakini hapa anatuweka wazi wale ambao walikuwa wanasikiza hata huko kwa YouTube. Ukisoma hapa 12 anasema vitu vyote ni halali kwangu. Hiyo ni Paulo anasema hata vyote ni halali kwako na mimi, vyote ni halali kwetu, lakini si vyote vifaavyo.
Vyote.
Unafaa uelewe, si vyote vifaavyo. Kwa mfano, hata usherati kama ni halali kwako, haifai kwako. Unafaa kuelewa hiyo usherati si ya kwako. Unafaa.